Nilikwambia mimi ni gwiji la magwiji, Bizinga Bancroft, shimezingatia propa senguzi da macho paka na macho makavu da kifua kirefu mkwaju uchawi.
Unasikiaje ladha ya matunda ambayo ulipanda mwenyewe na sasa unayala mwenyewe? Ni tamu, si ndio?
Mizimu ya Kilemsedo wa Vilemsedo, najua nimewakosea sana, lakini naomba msaada wenu wakuu, nawategemea sana.
Kilemsedo, umeshakosea masharti na umeshakosea mizimu. Sasa basi, inabidi upite kwenye tanuru la moto ili kujifunza kutokana na makosa yako uliyofanya.
Mama Kulati, karibu.
Mzee Isa, tafadhali namuhitaji mwanangu.
Unasemaje? Mwanao? Niambia hapa kwangu mnatunza vijana kama mwanao.
Mzee Isa, nahitaji msukule wangu kusudi nikamuokoe mwanangu Kurati.
Mama Kulati, unaelewa masharti ya chama chetu na kanuni zetu, unazifahamu wazi kabisa. Na hii mipango tumeipanga siku nyingi, miaka mingi, unataka kuiharibu?
Mzee Isa, sijasahau masharti yako, lakini kumbuka Kurati ni mwanangu wa pekee.
Unalolitaka haliwezekaniki katu. Naelewa kwamba namba unayoipiga kwa sasa haipatikani, labda jaribu kwa baadaye.
Kaka, punguza mawazo, maana hayo mawazo ndo yanapelekea unaota hizo ndoto mbaya.
Nimesema hivi, toka na uende. Yaani kwenye familia yetu sisi sasa hivi sitaki matatizo.
Mbona hivyo lakini? Binamu, kuna shida gani? Si nieleze basi kuna shida gani?
Njia hii hapo baba. Yaani mimi sitaki matatizo. Kwa nini yaona? Sitaki matatizo. Nimesema njia hii hapo nenda.
Lakini sio vizuri.
Sio vizuri nini? Off you go and thank you, njia ni ndefu kwenda huko. Sitaki matatizo humu tena.
Dadeki.